Naam, shukran Sheikhana, wallahu taala a'lam. Ni kwamba acha tusome swali lenye liko hapa alafu tumpe mkono Abu Akhyar kisha tumalizie kwa Amani Baba. Anasema kwa zile dua za azkari sabah wal masaa, dua za asubuhi na jioni, zile azkari za asubuhi na jioni, pamo dua nyingi hapo. Sasa inabidi kurufaisha, yani kupandisha mikono au vipi? Yani rafu, yani kuinua, kupandisha kwa wale ambao labda Kiarabu ndio hivyo tena. Yani aliyouliza hapa anasema zile dua za asubuhi na jioni, za asubuhi na za jioni, mtu akizisoma apandishe mikono wala siinue.
Na swali lake lizuri ndio pale tumesema kwamba kuna dua ambazo hazikutajwa, zile zenye za kukatazwa kuinua mikono ni Ijumaa, dua za kawaida zisizokuwa za mvua na zisizokuwa za kuomba mvua iondoke, na dua za baada ya sala ya faradhi. Lakini dua zingine mtu anaweza akarufaisha au asirufaishi, na hizo za adhkari ya sabaha na masaa unaweza ukarufaisha au usirufaishi, kama imefika kwenye dua zile hasa zile nyeti, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afia, Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan, a'udhu bika min al-jubn wal bukhl. Pako dua nyeti pale katika dua za asubuhi na jioni, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allah, mimi nakuomba riziki nzuri na elimu yenye manufaa na vitendo vyenye kukubaliwa. Hizo dua unaweza kurufaisha mikono, sio vibaya, unaweza kurufaisha mikono sio vibaya, na dua zingine zote ambazo hazikukatazwa unaweza kurufaisha mikono, wallahu a'lam.